الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه عز وجل في آية أخرى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أحبتي في الله، حينما فر موسى عليه السلام ومن آمن معه من بني إسرائيل ولحقهم فرعون وجنوده بغيا وعدوانا، pindi Musa alayhi salam alipokimbia yeye na wale waliomwamini miongoni mwa wana wa Israeli, na Firaun akamfuatilia kwa nyuma akimkimbiza Musa alayhi salam, yeye na jeshi lake, yote kwa dhulma na uadui. Wawasala ila tariqin masdud, Musa na wale waliomwamini wakafika katika njia ambayo mbele yake hakuna njia. Falam yajidu amamahu illa bahran haijal amwaj, hawakukuta mbele yao isipokuwa ni bahari yenye mawimbi makali. Hawawezi kwenda kulia wala kushoto, njia ni kurudi kule walipotoka wa Firaunu wa junude, lakini Firaun na jeshi lake wanakaribia kuwafikia, hawawezi kurudi nyuma. Faqalu ashabu Musa, watu wa Musa wakasema bilughati almustaslim, kwa lugha ya mtu aliyejisalimisha na kusarenda, kwa mtu aliyekata tamaa na kuvunjika moyo, inna la mudrakun, sisi tumepatikana tayari. Musa, wapi tutakimbilia? Faqala Musa, Musa akawajibu, almutawakkal ala Allahi haqqa tawakkul, akajibu huku ni mwenye kumtegemea Allah haki ya kumtegemea, bilughati alwathiqu almustayqinu binasri llahi wa faraji, akawazungumzisha wao kwa lugha ya mtu mwenye kujiamini, mwenye yakini ya nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala na faraja yake. Akawajibu akawaambia, kalla, sivyo hivyo mnavyosema kuwa tumepatikana hakuna pa kukimbilia. Inna ma'iya rabbi sayahdin, hakika Mola wangu mlezi yuko pamoja na mimi, ataniongoa. Allah subhanahu wa ta'ala akamuokoa Musa na wale waliokuwa nao pamoja, bisidqi tawakkul ala Allah, kwa sababu walimtegemea Allah haqqa tawakkul, kumtegemea kweli. Faanjaina Musa wa man ma'ahu ajma'in thumma aghraqna al-akharin, tukamwokoa Musa na wale aliokuwa nao wote, kisha tukawazamisha wengine wao waliobakia. Tawakkala Sayyidina Ibrahim. Sayyidina Ibrahim alayhi salam alimtegemea yeye pia Allah subhanahu wa ta'ala haki ya kumtegemea. Akasema fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin, hakika hao wenye kuabudu masanamu ni maadui kwangu mimi isipokuwa Mola wangu mlezi. Alladhi khalaqani fahuwa yahdini, Mola ambaye aliyeniumba mimi na kuniongoa. Walladhi huwa yut'imuni wa yasqini, Mola ambaye ananilisha mimi na kuninywesha. Wa idha maridtu fahuwa yashfin, na nikiugua nikikutwa na maradhi yeye ndiye anayeniponesha. Walladhi yumituni thumma yuhyin, naye ndiye ambaye atanifisha mimi kisha atanihuisha. Walladhi atma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din, na mimi namtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, nimtumai kwake yeye kuwa atanisamehe madhambi yangu siku ya malipo. Akamtegemea Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuongozwa katika imani. Akamtegemea Allah katika uhai wake na umauti wake, akamtegemea Allah katika chakula chake na kinywaji chake, akamtegemea Allah katika maradhi na uponevu kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Bali akamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala haki ya kumtegemea kwa kutaraji msamaha kutoka kwake siku ya malipo. Wa indama aradu bihi kaida, na watu wa Ibrahimu walipomtaka kumfanyia vitimbi na uadui, wa alqauhu, na wakamtupa katika moto, tawakkala ala rabbihi haqqa tawakkul, pale ndo akamtegemea Allah haki ya kumtegemea. Ibn Abbas radhiyallahu anhu anasema hasbuna Allah wa ni'mal wakil, Allah ananitosha mimi na yeye ni mbora wa kutegemewa. Qalaha Ibrahimu hina ulqiya fi nar, alisema maneno haya Ibrahim pindi alipotupwa katika moto, hasbunallah wa ni'mal wakil, Allah mimi ndiyo anayenitosha na yeye ni mbora wa kutegemewa. Fanqalaba sihru ala sahir, uchawi ukamgeukia mchawi. Watahawalat niranuhum, moto wao ukabadilika ukawa bardan wa salaman, ukawa wa baridi na salama na amani ala Ibrahim. Allah subhanahu wa ta'ala akageuza nidhamu na mfumo wa maisha haya ya dunia na kanuni zilizokuwepo pindi Ibrahim alipomtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam maisha yake yote aliishi ni mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Katika ghazwat Hamra al-Asad, katika vita hivi baada ya Uhud, baada ya siku ya Uhud, walikusanyika watu wakaenda kwake wakamwambia, Makureishi na jeshi lililokuwa kubwa wamekusanyika kwa ajili yenu, wanakuja kuwapiga vita. Faqala hasbunallahu wa ni'mal wakil, akasema yeye na masahaba zake, hasbunallah, anayetutosha sisi ni Allah subhanahu wa ta'ala, wa ni'mal wakil, na ni mbora wa kutegemewa. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumtegemea yeye, famanna Allahu, Allah akawatunuku na kuwapa kheri na ushindi na thabat, na wakathibiti. Inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, hawa ni wale waliokusanyika watu wakamfata mtume wetu wakamwambia, inna nasa, hakika ya watu, qad jama'u lakum, wamekukusanyikieni, fakhshawhum, waogopeni. Wako wingi wamekusanyika wanakuja kuwadhuru, fakhshawhum, waogopeni, fazadahum imana, lakini jambo hilo ndo likawazidisha imani. Waqalu hasbuna Allah wa ni'mal wakil, wakasema sisi Allah Mwenyezi Mungu ndiyo toshelezo letu, wa ni'mal wakil, na ni mbora wa kutegemewa. Fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadl, wakarudi kwa neema zinazotoka kwa Allah na fadhila. Lam yamsasuhum su, hawakukutwa na baya lolote. Wattaba'u ridwan Allah, na wakafata yale mambo yanayomridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu dhu fadlin adhim, na Allah yeye ana fadhila kuu zilizokuwa nyingi. Fatawakkul ala Allah, kwa hiyo kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yako yote.
Huwa nisfu din, ndiyo nusu ya dini. Watawakkul huwa i'timad alqalb ala Allah wa sidqu al-i'timad, ni kule kuwa mkweli na kumtegemea Allah katika moyo wako, maa al-akhdhu bil asbab, pamoja na kuchukua zile sababu zitakazokusaidia katika kuyaendea yale unayoyataka, ikiwa jalbul manafi au dafu madar, ikiwa ni kutafuta na kupata yale yenye manufaa au ikiwa ni kujikinga na yale yenye madhara. Fahuwa idhan i'timadu alqalbi ma'a al-akhdhi bil asbab. Kwa hiyo ukisikia mtegemee Allah, maana yake ni kumtegemea moyoni na kujitahidi na kuchukua sababu. Ndiyo maana ya tawakkul ala Allah. Na pia utambue anna Allah huwa ar-razzaq huwa al-khaliq, na ujue pia kuwa Allah ndiye anayetoa riziki na yeye ndiyo muumbaji al-muhyi al-mumit, na yeye ndiye anayehuisha na kufisha. La ilaha ghairu wala rabbun siwa, hakuna mola anayepaswa kuabudiwa isipokuwa yeye, na hakuna mola mlezi isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam huwa a'dhamu almutawakkilina ila Allah ala Allah, alikuwa ni miongoni mwa wale wenye kumtegemea Allah, basi yeye ni a'dhamuhum, ndiyo mkubwa zaidi katika wanaomtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma'a dhalik, pamoja na kuwa alikuwa akimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ittakhadha al-asbab, alikuwa akichukua sababu. Faqad labisa dar'ain, alipokuwa akenda vitani alikuwa akivaa nguo za kujikinga, alivaa ngao mbili na nguo za kivita na kofia kichwani ya kumkinga. Yatawakkal ala rabbihi, anamtegemea Mola wake mlezi, lakini anachukua na sababu. Hakwenda vitani hivi hivi akasema mimi namtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. La, alikuwa akichukua sababu, alikuwa akichukua ulinzi na alikuwa akijilinda. Pamoja na hivyo alikuwa akimtegemea Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi tariqi alhijra, na alipohama kutoka Makka kwenda Madina, akamtafuta mtu wa kumuonesha njia ya kupita. Wa amada fi ta'miyati al-athar, na akakusudia kuwa kila akipita athari ya pale anapopita huifuta ili asionekane kapita njia gani. Wa kharaja fi waqtin, na akatoka katika wakati ambao watu wengi hawapo manjiani, wameghafilika. Wasalaka tariqan ghaira almu'tad, na akachukua njia iliyokuwa haijazoeleka kupita. Vyote hivyo anamtegemea Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, lakini akawa achukua na sababu. Fatawakkalu ala alhayy, basi mtegemeeni yule Allah subhanahu wa ta'ala aliye hai, alladhi la yamut, ambaye hafi. Ya akhi alkarim, ewe ndugu yangu mtukufu, undhur ila hali tayr, angalia hali ya ndege. Huamka asubuhi akatoka akakiacha kijumba chake kile, tumbo lake liko tupu. Hakubakia katika nyumba yake ile akasema nangojea riziki ije, namtegemea Mungu mimi. La, alitoka kwenda kutafuta, bali alitoka asubuhi mapema. Tabhathu an rizqiha, anatafuta riziki yake. Fahaqaqa Allahu laha muraduha, Allah akamtimizia yale anayoyataka. Waja'alaha ta'ud ila ashashiha waqad shabi'at, na akamjalia Allah anarudi ndege huyu katika kijumba chake huku ameshiba. Hakadha tawakkul, hivi ndiyo kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala.
Fatawakkal ala arrahmani fi kulli hajatin, basi mtegemeeni Allah subhanahu wa ta'ala katika haja zozote na shida zote mlizokuwa nazo. Wala tu'thiranna al'ajza yawman ala talabi, na wala usipendelee ukashindwa kutafuta ukasema namtegemea Allah. Hufanyi jitihada, hutafuti, hutumii akili, huchukui sababu. Alam tara anna Allah qala li Maryam, husikii wewe Allah subhanahu wa ta'ala, hujaona Allah alimwambia Bibi Maryam, ilaiki fahuzzi aljid'a yasaqatu ratabi, akamwambia tingisha, tikisa hilo shina la mtende, tende zitapukutika nzuri. Walau shaa an tajnihi min ghairi haziha, lau Allah angetaka kumpa tende bila ya Bibi Maryam kutingisa lile shina la mtende angempa. Walakin kullu shay'in lahu sabab, lakini kila jambo lina sababu yake. Akamwambia wahuzi ilaiki bijidhi nakhla tusaqit alayki rutaban jaliya, na tingisha hilo shina la mtende, zitapukutika tende zilizokuwa nzuri. Alikuwa na uwezo kumteremshia kutoka mbinguni, lakini alimwambia la, tingisha kwanza hilo shina la mtende. Wa hakadha alasbab. Fatawakkul huwa i'timadu alqalbi ala Allah ma'a al-akhdh bil asbab. Kwa hiyo kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ni kumtegemea ndani ya moyo wako na ukachukua sababu za kuyaendea yale unayoyataka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala habibina wa khalilina wa qudwatina wa imamina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, ibadallah, inna tawakkul ala Allah ta'ala min a'zami alwajibat. Hakika kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yako ni miongoni mwa mambo makuu yaliyokuwa ya wajibu. Waqad amara Allahu bitawakkul alayhi wa naha 'anit tawakkul ala ghairihi subhanahu. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha tumtegemee yeye na wala tusimtegemee mwingine yoyote. Urida lafdhu tawakkul fi alquran fi 42 mawdhi'a. Neno hili tawakkul katika Quran limetajwa mara 42 katika sehemu tofauti. Na hii yote ni kubainisha fadhila za kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, walhathu alayhi, na kusisitizwa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam bitawakkul alayhi, kuwa amtegemee yeye. Faqala subhana fatawakkal ala Allah innaka ala alhaqqil mubin, ewe Muhammad, basi mtegemee Mwenyezi Mungu, hakika wewe uko juu ya haki iliyokuwa wazi. Wa qawlihi aidan, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia watawakkal ala alhayy alladhi la yamut wasabbih bihamdi, na mtegemee yule aliyekuwa hai ambaye hafi, na umtukuze Allah kwa sifa zake, wasabbih bihamdi. Wa amruhu, na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake ndiyo amri kwetu sisi sote. Waqad amara Allahu ibadahu almu'minin, na Allah amewaamrisha waja wake waumini bitawakkul alayhi, kumtegemea yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, akasema na juu ya Allah subhanahu wa ta'ala basi wategemee wale waumini. Waqad wuridat wa takarrarat lafdhu hadha 7 maratin fi alquran, na haya maneno kwa lafudhi wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun yamejirejea katika Qur'ani mara 7. Kullu hadha, yote haya kusisitiza mu'min kuwa mtegemea Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa min alamati ahli liman, na miongoni mwa alama za wale wenye imani, innamal mu'minuna, hakika ya waumini, idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, wakikumbushiwa wakimtaja Allah subhanahu wa ta'ala mioyo yao huingiwa na hofu. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, na wakisomewa aya zake Allah subhanahu wa ta'ala basi huzidi imani katika nyoyo zao. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao mlezi wao wanamtegemea. Inna tawakkulu ala Allah, hakika kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala kuna faida nyingi sana ndani yake. Wa min ahamiha, na miongoni mwa faida hizo, anna man tawakkala ala Allah kafa, kuwa atakimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala basi atamtosheleza yeye kwake. Wa man yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu, na yule ambaye atakayemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala basi yeye humtosha. Istisharu ma'iyati llah, kuhisi kule Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yuko pamoja na wewe, kuhisi kuwa Allah yuko karibu na wewe, ukamtegemea Allah katika kila wakati, katika kila jambo lako, basi inakufanya ukahisi anna Allah qarib, kuwa Allah yuko karibu na wewe, ukayapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kakuamrisha wewe umtegemee na wewe ukamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, na ukachukua zile sababu alizozisherehesha yeye akaziruhusu, zile sababu zilizokuwa za halali kuyaendea yale unayoyataka, pamoja na kumtegemea Allah. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wale wanaomtegemea. An-nasru ala al-a'da, katika faida za kumtegemea Allah ni ushindi juu ya maadui. Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu waumini katika vita vya Ahzab. Walamma raa almu'minuna al-ahzab, pindi waumini walipoona makundi, wakawaona makafiri wamekusanyika wengi wanakuja, qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, wakasema haya ndiyo waliotuahidi sisi Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, na wamesema kweli Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wamazadahum illa imanan wa taslima, na halikuzidisha hilo isipokuwa ni imani na utiifu. Dukhuli aljanna bighairi hisab, atakimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ataingia peponi bila ya hisabu. Miongoni mwa sababu zitakazowaingiza watu peponi bila ya hisabu, min 70,000 li ummati Muhammad, miongoni mwa watu 70,000 watakaoingia peponi bila ya hisabu, miongoni mwa umma wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa sifa yao, wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa juu ya Mola wao mlezi wanamtegemea. Alhusul ala rizq, kupata riziki, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, law annakum tawakkaltum ala Allahi haqqa tawakkuli, lau kama nyinyi mngemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala haki ya kumtegemea kweli, la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, angewaruzukuni nyinyi kama anavyomruzuku ndege, angawapeni riziki zenu kama anavyompa ndege. Taghdu khimasan wa taruhu bitana, anatoka asubuhi tumbo lake liko tupu na anarejea jioni kashiba. Lau kama mngemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala haqqa tawakkulihi, kumtegemea kuliko sawa sawa. Walakin qalilu man yafalu, lakini wachache ndiyo wanaomtegemea kweli Allah subhanahu wa ta'ala. Hifdhu nafsi wal ahli wal walad, ukimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakuhifadhia nafsi yako na watu wako na watoto wako. Yaqub alayhi salam alipowatuma watoto wake waende katika mji wa Misri, pamoja na matatizo waliokuwa wakayatarajia huenda wakayapata, akawapa nasaha za kujihifadhi wenyewe, ingieni milango tofauti. Lakini mwisho akasemaje Yaqub? Inil hukmu illa lillah, lakini hukumu yote ni ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Chukua tahadhari, fanya unaoyafanya, lakini tambua inil hukmu illa lillah, hukumu yote ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tawakkaltu wa alayhi falyatawakkalu almutawakkilun. Alayhi tawakkaltu, kwake yeye ndiyo nategemea, na kwake yeye na juu yake basi wategemee wenye kutegemea. Lianna Allah huwa alhafidh, kwa sababu Allah ndiye anayehifadhi, wa alayhi almu'tamad, na yeye ndiye anayetegemewa, fi riayati nafsi wal ahli wal walad, katika kusimamia nafsi na watu na watoto. Alhifdhu min ash-shaytan, kuhifadhiwa wewe na sheitan ukimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala asema innama najwa min ash-shaytani liyahzuna alladhina amanu wa laysa bidarrihim shay'an illa biidhnillah, hakika minong'ono hiyo ya shari na uovu inatokana na sheitani ili awahuzunishe wale walioamini, na wala yeye si mwenye kumdhuru yoyote isipokuwa kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, na juu ya Allah basi wategemee waumini, wajiegeze kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, mmoja akitoka nyumbani kwake akisoma dua hii, bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, naanza kwa jina la Allah, tawakkaltu ala Allah, namtegemea mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Akiomba dua hiyo, yuqalu la, atajibiwa, ataambiwa kufita wa uqita watanaha anhu shaitan, umetoshelezwa na umelindwa na umehifadhiwa na kila lililokuwa la shari. Kwa nini? Kasema tawakkaltu ala Allah, namtegemea mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Akahifadhiwa na sheitani, watanaha anhu shaitan, sheitani anakaa mbali naye. Irtiyahul bal, katika zama ambazo mawazo na stresi zimetapakaa kila sehemu, basi wallahi raha ya nafsi na utulivu wa moyo upo katika kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ukajiegesha kwake, ukayakabidhi mambo yako kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Katika tiba iliyokuwa kubwa ya maradhi ya stresi ya kisaikolojia ya mawazo, tawakkulu ala Allah ni kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Ukamkuta mtu aambiwa kajinyonga, la wallahi, lau kama angekuwa anamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi angekuwa mambo yake anamkabidhi Allah subhanahu wa ta'ala, asingefikiria wala kuwaza kujinyonga. La wallahi, hata yawe mambo mazito kiasi gani, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, na jiegeshe kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na uisalimishe nafsi yako kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, huku ukiwa umeridhika biqadaihi wa qadari, kwa qadhaa yake Allah subhanahu wa ta'ala na qadari yake aliyoiandika. Wa kul kama qala Musa alayhi salam, Firaun alivyokusanyika akimfanyia Musa na watu wake kila vitimbi, Musa alayhi salam akainua mikono kwa Allah subhanahu wa ta'ala akasemaje? Wa ufawidhu amri ila Allah, na mimi namkabidhi Allah mambo yangu. Inna Allaha basirun bil ibad, Allah anawaona waja wake, na wafanye vitimbi wanavyofanya na uadui wanaoufanya. Sema hivi, wa ufawidhu amri ila Allah, na mimi nakabidhi mambo yangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha basirun bil ibad, sio kuwa Allah hawaoni, Allah anawaona waja wake. Wa qul hasbuna Allah wa ni'mal wakil, nasema hivi hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka almasir. Falamma qala Musa, pindi Musa aliposema wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad, fawaqahu Allahu sayyi'atu ma makaru. Alipomtegemea Allah, Allah akamhifadhi na akamlinda na vitimbi walivyovifanya wao.
Basi na wewe ukaegesha mambo yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe atakulinda na atakuhifadhi na uadui na vitimbi vilivyokuwepo. Hadha wa sallu wa sallim ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa qa'idil ghurri al muhajjalin. Laqad amarakum Allahu bis salati was salami alayhi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.